Bwana Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu tena mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu ndugu yangu mahali kote kwenye wiko, mahali kote popote unapatikana, ikiwa ni Afrika, ikiwa ni Uingereza, ikiwa ni Warabuni, kokote kwenye wiko mpendwa, ninakupenda na ninakusalimu na ninakushukuru mpendwa kwa wewe ndugu umejipatia muda kama huyu kwa kuya kusikia ushuhuda wangu. Siku ya leo nitaleta ushuhuda. Ushuhuda wangu nikizani nishaga utosha, lakini Mungu amenambia nitoshe ushuhuda wote. Lazima niongee yote mambo ambaye nilipitia na mambo ambaye niko emo, vita ambaye niko ndani nazo. Unajua mpendwa, wakati unanyamaza, unawekea siri shetani, demo unamwekea siri shetani, na demo shetani anaendelea kukutafuta, anaendelea kukufata. Lakini siku ya leo Mungu amenipa muda kama huyu wa kuya kuwashuhudia wapendwa ushuhuda wangu. Mbele kwanza ya kuleta ushuhuda, acha tuombe mpendwa, sababu ninajua ushuhuda huyu ni vita itainuka, lakini misiogopi, sababu sisi wa Kristo chakula yetu ni vita. Siogopi mtu, siogopi shetani, siogopi wachawi, siogopi wa Freemason, siogopi mtu hata umoya. Ninajua ni naye ambaye ana uwezo na mamlaka, na ule njoo mwenye aliniambia nikie kuleta ushuhuda. Basi tuombe mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuya mbele zako Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa kuita na kuitika, na nyenyekea tena chini ya msalaba wako sai Bwana Yesu. Naomba Bwana nitumie kama chombo chako ambacho kitaleta ujumbe juu ya watoto wako Bwana. Ushuhuda huyu na ukabidhi mikono yako. Peke yangu siwezi weza Yesu. Baba, uliniambia katika maandiko ya Kutoka 14 mstari wa 14. Uliniambia ninyamaze kimya, utanipigania vita, utaniokoa. Baba, nakuya sasa muda kama huyo. Na acha ushuhuda Bwana. Acha ushuhuda uende ujenge maroho za watoto wako. Ushuhuda uende ufungue watoto wako ambao wanafungwa. Ushuhuda huyo uende ubomole kazi za shetani Bwana. Na uende ufunule makazi za shetani Bwana juu ya watoto wako mtakatifu. Ninakuhitaji Bwana. Acha yote nitaongea mahali hapa Baba. Isiwe ni yangu nilitosha kukichwa changu, lakini Bwana majeshi, acha Roho Mtakatifu ndio nisemee ndani yangu, nikuwe kama instrument yenye tu natumia Bwana kwa kuleta ujumbe juu ya watoto yako Bwana. Ushuhuda acha uende uguse maroho za watoto yako Bwana. Tunapinga nguvu zote za giza zinaweza inuka na kusimama juu ya ushuhuda huu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakualika sasa, kamata autorite Bwana, kamata control la kila kitu chote Yesu. Vuruga mipango ya wachawi Yesu, na vuruga makomunikasio zao, antene na masatelite, kamera surveillance tunazivunja na kuzichoma sai zilungule, wendo tie muvurugano sai katika sai kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, haleluya. Mpendo ushuhuda, acha nishuhudie mambo ambayo nilipitia muda sana, ni muda mrefu sana. Mahali kwenye Mungu alinitosha na mahali kwenye Mungu ananibeba. Mpendwa, mimi naitwa Ornella Berahino. Mimi ni mzaliwa wa Burundi, mtoto wa Bujumbura. Nimezaliwa Bujumbura, lakini naishi hapa Uingereza. Nina miaka mingi sana naishi hapa Uingereza. Haleluya. Nina watoto watano. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza ulizaa? Kuna watu wanakuwa wananipigia simu, umeshazaa, umeshaolewa? Mungu awabariki. Najua mniulizi kwa mabaya. Niko na watoto watano. Watoto wangu wanakomaa. Ni neema tu ya Mungu niko nayo.
Na ninamshukuru Mungu kwa baraka zake zenye amenipatia watoto. Basi tuanze ushuhuda. Kama jinsi nilikwambia, ni shuhuda mgumu sana mpendwa, ni shuhuda ambayo inakuwaga heavy sana kwa maisha yangu, ni shuhuda ambayo is very hard for me kuleta. Kuna wakati mwingine vita na najua kama zitainuka juu ya ushuhuda huyu, lakini I don't care. Ninajua mwenye aliniita na mwenye ananisimamisha leo na mwenye ananipa pumzi ya kuongea sahi ni Yesu Kristo. Si nguvu zangu mpendwa, ni Yesu Kristo tu. Basi tutaingia sasa kushuhuda. Gisi nilisema mimi ni mzaliwa wa Burundi. Gisi nilisema niko na watoto. Maisha yangu nimepitia kwa maisha magumu sana. Tangu ningali mtoto mdogo, shetani alinitafuta sana. Shetani alinivalisha mavazi ya aibu tangu ningali mtoto mdogo. Shetani alinivalisha mavazi ya aibu aya. Shetani alinipitisha mambo mengi, tena mambo ya uchafu tangu ningali mtoto mdogo. Maisha yangu ilikuwa ni maisha ya huzuni. Nimeishi maisha ya huzuni, nimeishi maisha ya kuteseka tangu ningali mdogo. Sikulelewa na baba yangu, sikulelewa na mama yangu, nilelewa tu na baba yangu. Nikalelewa kwa nyanya. Wakenya wanasema nyanya, Warundi wanasema tate, sijui niseme nini. Mungu awabariki. Niliishi maisha magumu sana, maisha ya kuteseka mpaka Mungu akanisaidia nikaolewa. Wakati niliolewa mpendwa, sikuishi maisha mazuri. Nyumba yangu ilikuwa tu ni nyumba ya mahangaiko, nyumba ya kulia, nyumba ya huzuni. Sikujiwaze, nilitoka, niliishi, nilikomaa mu mateso, nimekomaa maisha mabaya. Nikaenda kuolewa, nikafikiri kama hivi naolewa njoo nitakuwa na maisha mazuri, maisha ya furaha, lakini nikakuya kujikuta mateso nanifata tu. Niliishi huko na mume wangu, nikakuya naye Ulaya, maisha ikakuwa hivyo hivyo, nikuteseka mu nyumba, nikulia tu mpendwa, sikukuwa na raha mu nyumba wangu, siko na raha, sikonaga hata faida ya nikuolewa mpaka gisi nikazaa watoto. Napita tu kwa maisha ya mateso, napita maisha tu ya huzuni, maisha tu ya mahangaiko. Nilikuwa mpagani, mimi ni mzaliwa, nilizaliwa niko Catholic, nikatoka ku Catholic. Wakati niliolewa na mume wangu nikaingia mu Muslim, nikawa Muslim. Nikaona mume wangu mwenye nilimfuata hakukuwa anakamata serious juu ya Muslim. Hata na yeye sijui kama alikuwa anajua what is the meaning of to be a Muslim. Mie nilitry kama kusali, nilisali kama ni kusala masala yao, nikaenda kusoma hata Korani muda kidogo, lakini nikaona tu hapa sio fasi. Sikupata amani mpendwa, sikupata kimya kini ndani ya roho yangu. Nimekomaa, niko na kitu ndani yangu kinanisumbua, niko na kiu ya kutafuta Mungu, niko na kiu ya kumjua Mungu. Hata nilikuwa Muslim, hata nilikuwa Catholic, yani nilikuwa naamka asubuhi na mapema naenda kanisani kuwa Katoliko huko, yani kuwa Muslim hivyo hivyo, nasali najitahidi kutafuta Mungu. Nilikuwa sijui kweli mpendwa, maisha ikakuwa tu hivyo hivyo, sina raha, maisha ya tabu ya kuhangaika, ufanye hiki akiendeki, ukamate hiki akiendeki, yani ni huzuni tu. Basi neema ya Mungu ikanitafuta, wokovu wa Mungu kanitafuta, Yesu akaniita, nikaokoka. Wakati nimeokoka mpendwa, njo vita ikaanza mu nyumba yangu. Wakati bwanangu aliona naokoka, ikakuwa chanzo cha mimi kuachana na mume wangu, na mambo mengi ambayo ilipitikana, mimi na mume wangu tukaachana hapa Ulaya. Mimi nikaendelea na wokovu, nikaendelea kupita muokovu hivyo hivyo. Nilikuwa sijui kitu, nimebebwa tu. Nikaisha hapa Ulaya, unajua wokovu wa Ulaya ni hiyo hivyo tu. Nikaenda kanisani, mambo tu hivyo hivyo, kawaida tu.
Basi mpendwa, hakuna kitu kilichange mtoto wa Mungu. Nikabaki tu hivyo hivyo, nikakuwa single mother, nikalea watoto wangu, nikapita mubusharati, nikatafuta wabwana wengine. Yaani maisha yakakuwa tu ni hivyo hivyo. Nikaona tu hapa kuna pengine naweza kimbilia tu ni kwa Yesu. Sikuacha mpendwa Yesu. Hata nilikuwa muuzinifu, nilikuwa muzambi, lakini sikumwacha Yesu. Nikaendelea kumtafuta Yesu. Sasa hapa ndio kwenye ushuhuda wangu naanza. Sasa nikaenda kwetu Burundi kupitia na challenge yenye nilikuwa nayo katika maisha yangu na gisi nilikuwa naona maisha yangu naishi, nikasema acha nitafute mtumishi ambaye atanisaidia kimaombi. Mtumishi ambaye atanisaidia anambie ni mambo gani naendelea kwa maisha yangu. Mimi nilikuwa sielewi. Nilikuwa na try kuomba, nilikuwa na try kutafuta Mungu, hapana ile serious, lakini nilikuwa sijaokoka serious. Ikabidi sasa nikakutana na mama moya. Huyo mama alikuwa ni mama wa kwetu Burundi. Akanambia, kuna mtumishi hapa anawaombea watu sana. Huyu mtumishi kabisa ni mtu ambaye ameitwa na Mungu. Huyu mtumishi kabisa atakusaidia, atakwambia kama kuna mambo yenye katika maisha yako atakwambia. Nikaenda, Mungu asaidie. The following day huyo mama kanibeba kwa huyo mama mtumishi. Kitu cha maajabu, ile siku nilikuwa niko kwa maombi. Nisikia tu roho inaniambia ingia kuomba tu. Nikaingia kuomba. Nikakuwa mumafungo, nikaenda kumuona huyo mama. Wakati nilimuona yule mama, sikia maajabu. Ule mama aliniangalia. Yaani ule mama pale pale akanambia, mbona nakuita kama nakuona kuna wito wa Mungu? Ninakuomba nakuona kumtumishi wa Mungu. The same day, ile ile siku anijui, ile ile siku ananiona, akanambia nataka tutumike pamoja. Mie sasa kitu chenye kilikuwa hapo, wakati first time namuona huyo mama, yani roho yangu pale pale kasema huyu si mtumishi wa Mungu. Kukosa kusikia sauti ya Mungu ni makosa mpendwa. I wish ningesikiaga hiyo sauti ile siku nilisikia sauti na nambia sio mtumishi wangu. Niliona kabisa na Mungu. Nakwambia mpendwa, hata ukwe mchallenge gani, ukwe muzambi, ukwe mugiza, nakwambia Mungu atupaki wake, anakuaga pembeni yako. Kuna wakati mwingine unasikiaga sauti lakini una ignore ile sauti, nika ignore sauti kanambia. Na ukumbuke mpendwa, siku ya kwenda kuonana huyo mama nilikuwa mu maombi, nilikuwa nafunga, sijui ni nini kitu gani Mungu alinipush ingia ku maombi. Sasa sikusikia ile sauti, nika ignore. Yaani ule mama aliniona tu. Yaani unaona kama mtu anahangaika, anakosa amani, anakosa, anapanda anashuka. Yaani mimi najiuliza ni mambo gani? Mpendwa, watu wa giza wanaonaka. We kama uone, lakini watu wa giza wanakujua mpendwa. Watoto wa Mungu, watu wa giza wanaonaka. Aliniona, hata mie nilikuwa sijijui, lakini yeye alinijua tayari. Sababu gani? Alikuwa na macho ine mpendwa. Basi tukakamata contact pale, akaomba, kaanza maprofesi, akaongea kweli mambo alikuwa anaongea ilikuwa ni mambo ambayo mimi napitia. Sikia mpendwa, shetani anaonaka, anaonaka. Shetani anasikiaka mpendwa, anaona, anajua, anatujua. Akaongea mambo yote yangu na kweli nikasema, he, huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikaona tu kweli huyu mtu ni kweli ana roho ya Mungu ndani yako. Nikaignore hiyo sauti inanambia sio mtumishi wangu, kupitia tu appearance yake. Sababu Biblia inatuambia tutawajua kwa mafrui yao, tutawatambua kwa matendo yao. Sasa mimi sababu nilikuwa napumbazishwa, macho yangu imefungwa, mahali kwenye mchawi anaishi, mtu wa giza anaishi, unaingia njo kuzimu, ni kama unaingia kwa mfumo. Wakati niingia mwa ile nyumba, there is no way ningejicontrol.
Sasa kuna vitu vilikuwa control mahali pale, giza iko ndani pale. So sina ile wakati wa kusema nifuate ile sauti ya Mungu. Basi ikabidi tukakamata contact naye. Yani huyo mama the following day akanambia Mungu ameniambia niko wewe mahali fasi ya kuomba. Na mimi nilikuwa na shida mpendwa, singekatala mpendwa. Nikaenda asubuhi na mapema, nikamuuliza ni fasi gani unanibeba kuomba? Akasema Mungu ananiambia kuna mlima mmoja nataka nikubebe hapa Burundi. Sio mbali, ni hapa pa karibu. Twende tuombe. Na ukumbuke mpendwa, mimi nilikuwa napenda maombi ya kwenda mlimani. Nilikuwa na kiu ya kutafuta Mungu. Nilikuwa napenda Mungu. Yaani mahali kote watu walikuwa wanaomba Yesu, nilikuwa napenda niende mahali pale. Nilikuwa napenda ni kama ni kanisani, mambo ya Mungu. Nilikuwa najisacrifice hapa. Mimi nakamata hata masaa na drive nafasi ya masaa 2. Nilikuwa napenda Mungu. Ndani yangu nilikuwa na kiu ya kutafuta Mungu. Ndani yangu nilikuwa na ile napenda kumtumikia Mungu. Lakini mpendwa akanibeba mahali moja pa kuomba. Mpendwa, mahali pale ilikuwa ni kama fasi tu, kama kapori tu, kadogo kapori tu, watu walikuwa wanaomba pale. Akaniombea pale, omba. Yani mapepo ili, yani paka nikashangaa, mapepo ilisema ikaongea, ilinipiga chini ikaanguka. Mpendo, nisikie unifate. Yani vitu mapepo mpaka nilikuwa na mamangu akashangaa, sasa, hii ni mambo gani? Kila kinitia tu mkono ni kuanguka pa, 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 pa. Kila kinitia mkono mapepo inaripuka ndani yangu. Anasema wamekutia vitu, kuna vitu tangu ngali mdogo nataka kuvitosha. Mapepo ikasema ikaongea pale ikanirusha. Basi tukamaliza. Sasa uniulize, mapepo iliisha haikuisha pale? Basi wakati ule mama yuko ananiombea, tukamaliza kuomba mahali pale, akanambia, unajua mimi nakusikilia wivu. Nikamwambia kwa nini? Akanambia ungejijua uko nani. Ase nasikia wivu ya nyota. Nifate mpendo. Nasikia wivu ya nyota yako. Hiyo nyota yako naisikilia wivu mpaka wakanambia usisikie wivu ya hiyo nyota yako yangu. Yani sasa unifate gisi nilikuwa nafungwa masikio. Alikuwa ananiambia mimi nilikuwa sisikii. Akanambia nasikia wivu ya nyota yako. Una nyota nzuri. Una nyota, ukijijua we ni nani. Nikizani haujijui. Mimi nasikia wivu, akanambia hivi nyota yako nisisikilie wivu. Nifate mpendwa. Kukosa kusikia pale, kukosa kuwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa, sikukuwa na Roho Mtakatifu, sikufichi. Sawa, nilikuwa naishi mzambi, nilikuwa ngumu zambi, nilikuwa tu mudunia, nilikuwa tu kawaida. Akanambia eti nyota, kumbe pale alikuwa ananiambia ningefunguka akili yangu. Sasa kwa nini mama alikuwa ananiambia mambo ya nyota? Sasa sikuelewa, sababu nilikuwa nilifungua macho na nilikuwa sina Roho Mtakatifu, nilikuwa naishi yangu mugiza. So alikuwa na access ya kufanya kila kitu chote chenye anapenda kufanya mu maisha yangu. Basi nikarudi Uingereza, tukabaki na contact. Akanitia mgrupe ya prayer, tulikuwa na magrupe ya prayer, akanitia ndani. Yani watu wanaomba kawaida nini. Siku ingine nikarudi tena, tukakuwa naye kabisa, tukafanya kazi ya Mungu, ma prayer on the line, tulikuwa na watu wanaomba, watu wengi. Mpendwa, nikarudi Burundi nakuja kwenda kufanya kazi. Sasa wakati nilimjua mama alikuwa na chumba maombi kawaida tu, wanaombea kwa nyumba, watu wanakuja wanaomba, watu wengi, Mule mwenye chumba maombi kulikuwa maprofesi, watu kuanguka, alikuwa anafanya mamiugiza. Miugiza ni nini alikuwa anafanya mpendwa? Hakuna uponyaji ulikuwa, ilikuwa ni miracle tu, ilikuwa ni kuangusha tu watu, kuangusha watu, kuangusha. Sikuonaka kilema, sikuonaga disable eti amepona, sikuona mtu mgonjwa alikuja pale, no way. Niliona tu ni vitu vya kusema maprofesi na kuangusha watu. Na mimi nikasema hapa njoo kwenye Mungu iko. Jinsi nilikuwa na kiu mpendo ya kumpenda Mungu, kiu ya kutafuta Mungu, kiu ya kumtumikia Mungu. Mimi nikasikia nafika mahali sasa ya mie kukumtumikia Mungu. Basi wakanipanga, wakanambia siku 3 utahubiri mahali hapa. Kwanza nisijump. Before kwanza nirudi Burundi, nikarudi huko Uingereza, nikasema pana, mi lazima juu niko na ile kiu ya kumtumikia Mungu. Nilimwambia Mungu nitakutumikia kwa mali yangu, kwa akili yangu, kwa mawazo, kwa kila kitu chote changu nitakutumikia Mungu. Sasa nikatosha pesa nikamjengea mpendwa kanisa. Ule mama nikamtosha kwa ile mahali alikuwa anakaa, walikuwa wanaombea, walikuwa wana kanisa, walikuwa tuna machumba maombi, watu wanajaa, unaona kwa nyumba tu moja watu wanajaa. Mimi nikamwambia mimi sadaka yangu nataka kumtolea Mungu. Mpendo, tatosha pesa yangu nitajengea kanisa, ni lazima tukue na mahali pa kuombea. Mimi najua niko namfanyia ni Mungu. Bakajenga madhabahu ya bakajenga kanisa kwa pesa yangu nimetosha. Wakatoka kule kuchumba, kanisa ikakomaa, kanisa ikakuwa na watu, watu wakaingia, wengine wakatosha pesa ya mainstrument. Unajua watu wanapenda miracles, watu wakajaa, wanataka miracles, wanataka maprophecy, wanataka waangushwe, yani watu wakajaa. Mimi nikarudi nikaenda kufanya kazi ya Mungu. Wakati nilifika huko, wakanipa siku 3 ya kuhubiri. Wakanambia mama utatuhubiri. Nikafika hapo nikahubiri siku ya kwanza, siku ya pili nikahubiri, siku ya tatu nilishindwa. Nikasikia mahali pale kuna nguvu zingine zenye haziko za kawaida. Wakati nilikuwa nasimama pale kwa madhabahu, kuna kitu nilikuwa sielewi. Alikuwa ananiambia mbele nisimame kule madhabahu. Alikuwa ananiambia mimi nataka nikuombee, sababu hapa kuko wachawi wengi. Wakati utahubiri wanaanza kukuangusha. Na mimi naitika, mimi nafikiri ni mtumishi wa Mungu iko ananiombea kawaida. Kila wakati nilikuwa nikisimama pale madhabahuni, alikuwa ananiombea, ananishika mkono, anaomba, anaambia unajua hapa wachawi wamejaa, kuna nguvu za giza ziko hapa, watakuangusha kama wewe hauna nguvu. Unisikie mpendo, nisikuelewa. Nikaomba siku ya nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, ile siku yake ya tatu nihubiri, nikasikia kama roho inanambia acha, usihubiri usiku, ache. Nikamwambia leo sijisikii kuhubiri, leo sijisikii kuhubiri kabisa. Leo nasikia heavy. Juu nilikuwa nahubiri mahali pale, nasikia ni kama jinsi uko nahubiri ile ile mambo kuna hubiri kwa naendelea narudia ile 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 ile, yani something wrong. Giza pako tu, fasi tu ya giza utapatambua. Sasa mimi nilikuwa nahubiri juu ya kuja kwa Yesu, juu ya ufalme wa Mungu, juu ya kutayarisha watoto ya Bwana Yesu Kristo. Nilikuwa nahubiri pale, kumbe mimi sijui wenyewe nilikuwa nabomola pale. Sasa mpendwa, sikia sasa. Hiyo siku nikamaliza kuhubiri, ule mama walikuwa na masaa ya kuhubiri na saa ya ushuhuda na saa ya kufanya miracles na saa ya kuanza kuangusha watu. Sasa huyo huyo mama njo alikuwa ni yeye njo mwenye kanisa, yeye njo alikuwa very powerful woman of God. I don't know if nimuite very powerful woman of God. Ule mama mahali pale mpendwa akaongea kwa lugha, yani ile mashetani kama ilimsemesha ikanambia, sababu ulinijengea, unifate mpendwa, sababu miye Mungu, na akajita Mungu, umenijengea madhabahu, umenijengea kanisa, lazima wende kumulima, kuna mambo ambaye watanambia. Mungu anataka kuongea na mie. Mimi nitosha sadaka, Kama gisi natosha sadaka yangu ya kupatia Mungu, natosha sadaka ya kumjengea Mungu, kumbe njo kwenda kufunga maisha yangu, kumbe njo kwenda sasa kuharibisha maisha yangu. Mpendwa, nifate ushuhuda wangu hapa. Nilishautosha ushuhuda. Kuna mambo ingine nilificha ficha, sikuongea kini nasikia Roho wa Mungu ananikosesha amani, utasema yote. Mpendwa, wakanambia leo auendi nyumbani, lazima ulale kwa huyo mtumishi. Kesho asubuhi tunakubeba kumlima. Mungu anataka kuongea na wewe, Mungu anataka kuzungumza na wewe, sababu umemjengea madhabahu, umemjengea kanisa, ni lazima Mungu akuongeleshe. Mpendwa, nilifurahi nikasema Mungu anataka kuniongelesha. Oh, yani nikashangaa, nikashtuka sana. Nikasema sawa, sikukataa mpendwa, sikupata. Nikalala asubuhi, nikalala kwa hiyo mama. Asubuhi nikaamka na mapema, niko Burundi, ilikuwa ni Burundi, ili hapa ni Burundi. Wakasema hapana, lazima tumbebe Kongo. Wakanibeba Kongo.